Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Wachina wana matata.
Hivi kweli hivyo wanapendanaje?
Utaona. Yaani ukija huku kama mzinzi na unafunga, yaani funga zako zinapokelewa huku.
Eh? Mm. Eh, hawezi uka.
Hamna huku mambo hayo hatari.
Yaani huku ni kazi kazi.
Eh, kusema ya kazi huku hamna kula.
Huku hamna kula, hamna nini, kazi kazi. Kwa hiyo jamani, naombeni, Msiniambie vitu vya uongo.
Tunasisitiza tumeni hela.
Tumeni hela kwa wakati. Yaani kwa kwanza mjue kabisa huku sasa hivi ni saa 10 jioni.
Tumeni hela, hela muhimu.
Aya, je, nyie huko ni saa ngapi? Ukute sasa hivi hata saa 6 huko bado. Si ndio? Huku saa 10, yani saa 11 kasoro jioni.
Eh, mbona haionekani saa 10 sasa hivi?
Umeona eh? Kwa hiyo Priska, Maliki mna mpenzi anaitwa Priska amekujua eti we Maliki wewe.
Umefanya nini? Kweli?
Si hapa Priska kaandika we Maliki wewe, kumbe una mpenzi.
Sawa. Muislamu bwana.
Kumbe una mpenzi nani Maliki jamani?
Ah!
Umenizidi.
Ah!
Umeona kule sasa hivi saa 5 asubuhi.
Eh, ndo kwanza naamka hao ishenzi.
Lakini ni advantage. Sababu gani?
Ndio.
Mfano ukienda masokoni, si ndio? Ina maana wao wanapokuwa wamelala, sisi ndio tunapokuwa masokoni.
Eh, sisi.
Kwa hiyo unapokuja kuanza kuwapostia, wao ndio wanakuwa wameamka.
Wao ndio wanakuwa wanaamka. Sasa jamani, kwa mtu ambaye anajielewa, kwa mtu ambaye anajielewa, atume hela mapema.
Maliki ushapata wachumba, precious. Na mimi nilikuwa nafikiria kuambia. Yaani mtu ambaye anahisi kwamba kuna watu ambao wanajua kabisa Niffer hawezi kuacha kuposti vitu vizuri.
Atume hela mapema.
Unatuma kabisa hela. Kitu kikipostiwa unasema kwenye ile hela yangu niliyotuma nataka vitu fulani.
Atume hela mapema. Tuma hela. Wala hivi vitu vipo vingi.
Vitu ni vikali nyie jamani. Jamani. Tusije tukalaumiana. Vitu ni vikali. Alafu sasa ubaya wa huku sio kwamba kila kitu ni kama Kariakoo, yani kwamba ukienda pochi unakuta hapo hapo kila kitu unakuta hapo hapo. Hapana. Kuna soko la pochi peke yake. Yaani unakuta ile Kariakoo
Nimerudi 5G bro.
ukiwa una uhakika, ukiwa una uhakika na kitu unachokitaka. Hivi mafuta ya nywele ya kwangu yale mnaoniuliza sikuyachukuaga huku. Labda nikienda nchi niliochukua, ila sijajua labda huku pia wanaweza kuwa na mafuta mazuri ya nywele.
Mafuta.
Sababu wanao wana nywele ndefu sana kushinda hata kule South Africa. So guys, stay mkawa, tukae mkao wa kula,
Mkao wa
mkao wa R&B, mkao wa vitu vizuri vitamu. Niffer huko tunatumaje hela my sister? Kuna namba ile ya dukani au na account pia?
una account
Hivi ni account ya benki?
Suna CRDB.
NMB.
Eh,
Mtawekea account ya benki. Tatizo yule dada wa WhatsApp kidogo yupo slow. Na wateja wangu wa China nadili nao mimi. Mimi siko tayari kuharibia biashara kabisa. Siko tayari. Yaani naenda kusajili line sasa hivi, wateja wangu wa China nadili nao mwenyewe. Yaani ile namba tu ni kutuma hela, wewe huku unanitumia uthibitisho wa muamala basi. Ile wateja wangu wa China nadili nao mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nadili nao wateja wangu. Mwenyewe nadili nao wateja wangu. Ukiposti kitu unataka, tunakutana WhatsApp. Nitaweka namba hapo ambayo itakuwa inapatikana ambayo tutaitumia. Na Melissa, na Melissa, na Melissa. Kase, eti unamwamini sana huyo jamaa hapo.
Kwa nini asiniamini?
Ha, si ndo hapo jamani. Hata wenye mitaji midogo midogo kama laki.
Anataka nini? Laki viko vitu mpaka vya shilingi 10 huku.
Tutapata vitu vya shilingi 10 jamani. Sema hapo anaweza kuwa na mtaji wa laki ila akawa tutakachokipata henga.
Tutamuuzia zile henga pia zipo, henga zipo jamani. Henga.
Hapana, unaweza ukapata kitu bwana. Laki unaweza ukapata nguo za ndani.
Henga zipo. Henga zipo.
Nguo za ndani
Ngoja nani
laki ndogo, laki ndogo, 100,000 ni ndogo, lakini
ongeza.
you never know. Lakini makava ya simu ila laki ndogo, ila laki ni ndogo sana, 100,000 ni ndogo sana. Yani at least uanzie kwenye 300,000, yani hela ndogo, yani hela ndogo at least kwenye 300,000.
300,000. Yaani laki, sio 300,000, anze na NDF moja ambayo ni 360,000. Unapata variety.
Kuanzia kwenye 360,000 fulani hivi unaweza ukapata vitu vizuri vizuri kidogo vya kuku.
Na unapata vitu of course. Na mshauri pia. Pia tunakutolea ushauri wa kitu wa biashara ambayo unataka kufanya na
Kadri hela inavyozidi kupanda, kadri unavyopata vitu vingi vizuri. Yaani the more hela yako inaenda, the more unapata vitu vizuri. Alafu nyie mnaouliziaga magrupu ya WhatsApp, yani mimi tatizo yale magrupu yana watu wengi. Unakuta grupu lina watu karibia 10,000. Hasa magrupu matatu watu elfu
huko tatizo ni hatari.
siku nzima. Yani ndio maana mimi napendaga kupost kila kitu Instagram. Yani nimalizie tu huko huko kwa sababu kwenye magrupu yani da inakuwa ina stuck sana. But I'll see, labda kwa sababu ya mtandao wa Tanzania, you never know. I will see kama huku itakubali.
Huyu 5G.
Huku ni yaani unajua inakuwaje?
5G, 5G.
Unajua zile group community zile. Yaani mimi ukijumlisha watu wote ambao wako zile unakuta moja lina 5,000, moja lina 4,000, sema group yako, yaani unakuta watu kama 15,000. Kwa hiyo ukishare kitu simu ina stuck.
Tuma. Ah, vya start of course.
So ndio maana naonaga kama huyu anataka TV zile ulikuwa unaniambia.
Zipo TV, njoo, njoo. Njoo TV.
Anataka TV. Tukienda kwenye TV tutawaambia.
Uko kwenye TV tena bongo anapenda TV. TV, friji.
Vile nani stroller za watoto, nguo za watoto, matoi ya watoto ya kuchezea,
Kila kitu unapata huko. Naam. Ndio.
begi za shule. Ha?
Obvious inaweza mfanyia hata milioni 900,000. Ambayo ni mbele na nyuma, sio uko dai milioni 250,000.
Sawa. Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Yaani mbele na nyuma ile ambayo na itakuwa 1,900,000 na mbele na nyuma mpaka da.
Vifungashio vipi hivyo? Vifungashio vya
Na kuna amount inabidi unalipia kwanza, alafu hela nyingine hiyo hela nyingine anamalizia tu mwenyewe huko mbele.
take away ama
Ushaelewa? Lakini nitaongea naye. Ah, mwambie mzee bwana upgrade gari. Ongea na mzee upgrade gari bwana.
accessories. Huyu anataka gari ila wewe mbuzi.
Ile unamsikiza 200,000.
Mbuzi kabisa. Hivi wewe bei uko sawa kweli? Eh?
Alafu sio hela nyingi unadhani, sio hela nyingi. Sio hata mamilioni 20.
Huku China kuna mtumba? Haki ya Mungu.
Lakini wa kutafuta mtumba huko. Utaongea na kwangu. Sio hela nyingi bro. Mimi nataka kuanza kazi, mimi nataka naanza kazi, sina mabei.
Sawa guys. You take care of yourselves.
Sina mabei, mimi ndo naanza biashara, sina mabei.
Stay active. Sawa?
Mimi naanza kazi.
Kuna mtu anataka gari ya 500,000.
Atapata taa kwanza. Ehe.
Utapata taa kwanza. Utapata taa kwanza.